Yo, what's up, my country people? This is Alice Bakery, hanging out with Mzee Kenya Studios.
Hello viewers, I go by the name Felix, and but most of the people call me Fellow. Yeah, and I'm a boom swinger by profession, and I work with Mzee Kenya Studios.
Hola guys, what's up? My name is Tabitha Njeri and I'm a happy and content client of Mzee Kenya Studios Photography. They've been taking my photos for quite some time now and I'm so much in love with their work. What I can say I love most about Mzee Kenya Studio Services is that they're very, very professional, they're very affordable, and all you have to do is just call them, book an appointment with them, and just allow them to do their work. Don't forget to follow them on their social media account, that is Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, and Twitter, and subscribe to their two YouTube channels to enjoy their amazing, amazing, amazing content. Show them some love by sharing, commenting, liking, hitting the bell, and turning on all the notifications. Let's go, guys. Let's just show them some love, okay?
For bookings, we have the contacts right here. Yeah, at the bottom of your screen. Yeah, and we are always available. Yeah, just contact us.
Yo, Sally's Bakery here. Keep watching, subscribe, like, share, comment, follow, courtesy of Mzee Kenya Studios. Yo.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Kwani hawa sio wakuji?
Eh, bana, tumeweka hapa sana.
Manzi.
Ai, bana, yenyewe kwani hawakamu ni aje?
Usikia ndio wachukui simu bwana.
Ulikuwa umewachia deposit hivi au ni aje?
Eh, deposit ya 10K.
Ai, 10K mtu yangu hiyo yote.
Eh bana.
Ai ai ai. Sijui kama umesikia kampuni inajiita Mzee Kenya Studios.
Ah, bado.
Mzee Kenya Studios ni kampuni ambayo ina offer services legit. Kuanzia video shoot, graphic design, event management na kadhalika, vitu mingi sana. Hadi unaweza ingia kwa page yao saa hii kwa simu, kwa YouTube page yao @MzeeKenyaStudios. Unaweza enda hapo uangalie hadi contents zao. Bado unaweza subscribe na hadi you hit the notification bell ndio usiwahi kosa kwa every updates wenye wanakupatia. Alafu bado at IG bado wako, unaweza enda uwaangalie @MzeeKenyaStudios. Bado hata FB @MzeeKenyaStudios. Hii ni kampuni fiti ambayo ina offer services legit. Hata iko disappoint hata siku moja.
To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
My hobby and talent kupiga picha. Hiyo ndo napenda zaidi kufanya all day. Watch out.
Graduates, naweza wa advise kitu ya kwanza kabisa yenye naweza waambia, wasikuja na mentality ya ati hii kitu ni rahisi. Unajua sana sana watu wakiona mambo na photography na videography, they only think ni rahisi juu unajua mtu huwa anafikiria ni kununua kamera na kuanza kazi. Ni ngumu. One, ni lazima ukuwe na hiyo knowledge. Knowledge si rahisi kuipata juu hiyo knowledge inahitaji experience. Experience ni muhimu sana. Sawa? So I would advise mtu kama pengine anatoka shule ama ni kujifunza anajifunza, a make sure amejifunza hadi akakuwa qualified kufanyia hata client kazi. Juu hiyo ndo itakukeep from kuanzia kazi ya kwanza hadi kuendelea. Sawa? Juu one, tuseme mtu ame make mistake, ametokea shule, amekuja amenunua kamera na ameanza kazi. Apatiwe na clients wa kwanza juu obvious clients wako, clients ni wengi, clients wako. Client amekuja amempatia kazi na kazi yenye amefanya hana experience. Hii kazi ni lazima ufanye na experience. Akuwe hana experience enough. Unaona amepoteza kazi ya kwanza. Na ukipoteza kazi ya kwanza, it simply means juu sana sana photography huwa ina work na referrals. So akipoteza client wa kwanza, it simply means hata wale referrals wengine itabidi amepoteza. Unaona amefanya kazi ya kwanza ikiwa mbaya. So me I would advise mtu kama anafanya hii kazi, anataka kufanya hii kazi, ana make sure ako na hiyo knowledge na ako na experience mzuri ya kufanya hiyo kazi before aingie kwa kazi. Sawa. Challenges zingine lazima ajipange. Juu hii kazi resources ndo zinahitajika sana. Unaona experience, job yoyote yenye unaanza ni lazima ukuwe na experience. Make sure umefanya survey yako na umesurvey vizuri na umejaribu kuingia. Hata afadhali for example tuseme ni hapa, tuseme anataka kufanya photography. Sawa? Atafute mtu kama mimi mwenye pengine nimekuwa na ka experience ka photography, anakuja ana run kutoka kwangu, ana run kwa mtu mwingine, ndo akienda kuingia kwa job akuwe na experience enough ya kufanya kazi. Tu kama kuna kitu inaangusha mayouth wengi ni kuingia kwa job bila experience. Sawa? Hakuna job yenye ni rahisi na yote inahitaji experience. Yes. Haya, routine yangu ya kila siku ni ya kutoka 6. So 6 mi huamka nafanya tushughuli twangu twa nyumbani, then from there najitayarisha from saa 1 hadi saa 2. Kutoka saa 2 kwanza naenda walk before nikuje kwa kazi, naenda walk for around 2 hours and then nikitoka walk nakuja kupumzikia hapa kwa kazi, kuja nafungua saa 4, kuja natayarisha studio and then kisha tayarisha studio na keti na anza kufanya research ya editing na kupiga picha. Kila siku ni lazima tufanye research. And then from there customers wanaanza kuingia, naanza kupiga picha. Napiga picha hadi around saa 10, saa 11. Zile zote nimepiga hiyo siku naanza kuedit from saa 10 ama saa 11 na edit up to penye naenda nyumbani, that is saa 2. So na edit till saa 2 and then saa 2 before nitoke natumia kila mtu mwenye alikuwa amekuja studio that day, namtumia picha and then nafunga naenda nyumbani till the following day.